Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hiyo masahaba walikuwa wakipendana bwana. Sasa Allah tabaraka wa taala asema hiyo ni mifano imepigwa kwenye Taurati na Injili, na kilengo ni kuwatia chuki na kuwatia hasira makafiri. Amewaahidi Allah wale walioamini na wakatenda mambo matendo mema msamaha na malipo makubwa. Mashia sema kama huyu mshia mmoja anaitwa At-Tijani Samawi na kitabu chake chaitwa Thumma Ihtadaitu, kisha nikaongoka. Na kikajibiwa kwamba bal dalalta, bali umepotea. Ninacho kitabu kimoja bwana mmoja tu Khalid al-Asqalani amemjibu akamwambia bal dalalta. Kitabu hiki kimetafsiriwa kwa Kiswahili hatimaye nimeongoka. Yeye ameeleza kwamba lakini pale wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat minhum min ya bayan. Umesoma wapi nahu? Unasema min ya tabi'id, min ya bayani aljins, min ya bayani aljins. Kwa amewaahidi Allah wale walioamini na wakatenda mema katika jinsi ya hao masahaba, jinsi ya masahaba amewaahidi pepo na msamaha na pepo na ujira mkubwa, maghfiratan wa ajran adhima. Tunajua hizi ulumi za ala zinasaidia, mtu asikudanganye danganye tu ovyo ovyo. Sasa hii ni Qur'ani ishatuthibitishia mapenzi baina yao. Jambo jingine kuhusu masahaba, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba masahaba wako katika daraja, hawako katika daraja moja, lakini wote wataingia peponi. Hawako katika daraja moja, kweli wamezidiana kwa fadhila. La yastawi minkum, Allah anawaambia khitabu inakuwa ni muwajjahu ilayhim, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, lakini wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Hawalingani sawa miongoni mwenu nyinyi wale ambao walitoa mali zao kabla ya kufunguliwa Makka, kabla ya kutekwa Makka, na wakapigana kupigania dini ya Allah kabla ya hapo. Hao ndio wenye daraja kubwa zaidi kuliko wale waliotoa baada ya kufunguliwa Makka na wakapigana baada ya hapo. Lakini na kila mmoja katika haya makundi mawili Allah amemuahidi alhusna. Husna ni nini? Mtume صلى الله عليه وسلم ametafsiri katika hadithi inda Muslim, ile hadithi ya an-nadhar ila wajhi Allah al-karim, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofasiri aya lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada katika surati Yunus, akasema alhusna aljanna wa ziyada an-nadharu ila wajhi al-karim, an-nadharu ila wajhi Allah. Kafasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alhusna ni aljanna, wa kullan, makundi yote haya mawili wa'ada Allahu alhusna, Allah ameahidi pepo. Kuna watu walisilimu kabla ya mwaka wa 8 Hijiria, yani kabla ya fathu Makka. Wale wote ni katika watu bora kabisa na walijitolea mali wakapigana. Hawa ni watu bora kabisa, ubora wao ni mkubwa zaidi kuliko hawa waliokuja wakasilimu baada ya fathu Makka, maslamatul fathi, na waliokuja baada ya hapo. Hawa ni watu bora, lakini hawafikii hawa, lakini wote wameandaliwa pepo, wote ni watu wa peponi. Faradhiyallahu anhum wa ardahum. Tumeelewana jamani? Wakati unavyokwenda kila ninavyomenyana naona nazidiwa nguvu, maana kuna mambo mengi yanakuja huko mbele, lakini wakati ndio huu unakwenda sasa hivi na robo saa 9. Basi sisimame, acha tufanye iwe moja. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa, labda nimalize na nukta hii, sisi tunachotakiwa msimamo wetu sisi dhidi juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ule msimamo wa Abdullah bin Saba al-Yahudi wa kutabarra dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakashifu na kuwatukana, msimamo ambao umeshikwa na Ashia al-Ithna Asharia. Si msimamo ule. Msimamo wetu sisi ni msimamo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msimamo wa Qur'ani na msimamo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na msimamo wa watu wema, hata katika Ahlul Bait akiwemo Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Qur'ani yatuambia wazi, walladhina ja'u min ba'dihim Yaqulun rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Na wale ambao wamekuja baada yao, yani waliokuja baada ya muhajirina na ansar, wewe na mimi na yule na yule, baba yako na baba yangu, babu yangu na babu yako, wote hao si katika muhajirina wala katika ansar. Na ukidai katika muhajirina na ansari, kadhabta wa rabbil kaaba, kadhabta wa rabbil kaaba, umesema urongo. Sisi hatuko, si watu wa karne hii wala karne ya baada yake, kabla yetu, kabla hivyo hivyo, si katika muhajirina wala katika ansar. Sasa wale waliokuja baada yao ambao ni sisi na wale wenzetu wengine ambao waliwaona maswahaba hawakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao katika mwenendo wao ulivyo huo, wao wanasema Kiislamu, ewe Mola wetu tusamehe sisi makosa yetu na ndugu zetu, yani wasamehe na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Ndugu yako aliyotangulia katika imani ni nani wewe? Kama si masahaba Mtume katika muhajirina na ansar, ni yupi katika ndugu zako ambaye amekutangulia wewe katika imani? Wasamehe ya Rabbi, wala usijalie katika vifua vyetu, katika nyoyo zetu chuki kwa wale ambao wameamini, tukawa tuna chuki sisi, tuna ghili. Usijalie hivyo ya Rabbi, kwa sababu ghili, kuwafanyia ghili hawa watu wallahi ni halak, ni dhalalun mubin, na hakuna utakayemdhuru, utaidhuru mwenyewe nafsi yako. Ewe Mola wetu, hakika wewe ni mpole mno, mwingi wa huruma. Lakini pia tulitakiwa tuwafuate, tufuate njia yao, kwa sababu ya mwenye yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda. Lakini pia katika mambo ya muhimu ni kuwatetea, tuwatetee masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tusikubali wao kuvunjiwa heshima. Mtu akasimama tu akazungumza, wajua Omari alifanya hivi na hivi na hivi. Wamzungumza Omari nani wewe? Yani kama vile jamaa mmoja sijui yuko Samburu hapo, sijui yuko Kinango, kuna jamaa mmoja tu Omari. Wewe zungumza Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameoa kwa binti wa Umar, sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mkwe wake Ali bin Abi Talib. Umar ameoa kwa Ali bin Abi Talib. Taadab, kuwa na adabu. Wazungumza kuhusu nani wewe? Wachilia mbali masala ya ukwe na kuingiliana kinasab, maathiri ya Umar. Hebu soma historia ya Uislamu. Wakati gani Uislamu ulipata izza? Ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuasisi nguzo za Uislamu na misingi ya Uislamu na daula ya Kiislamu. Ni wakati gani Uislamu ulipata izza? Hakuna mfano wake kama wakati wa Umar. Miaka 10 ya Umar ni miaka 10 ya dhahabu katika daula ya Kiislamu, katika Uislamu hakuna mfano wake. Na katika wakati wake zile imbraturiyatan adhimatan, al-Faris war-Rum saqatata, ziliporomoka, ukasimama Uislamu, wa rayatul Islam turafrif katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hao ni rijal. Sasa mbona huna adabu na rijalu din? Wewe muadhimisha Khomeini na Khamenei, ukimtaja Umar wamtaja kama vile kama jambazi fulani hivi. Malak. Na sisi tumebaki ni unajua hawa hawana neno, hawa hawana neno, hawa wenzetu kwani Shia wana tatizo gani bwana? Wenyewe wajua Saudia Irani, yani kama vile suala la siasa, Saudia Irani, Saudia Irani. La, haulai kufar yasubuna ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yasubuna rijal ad-din. Malak. Hili ni suala la dini. Wewe unazungumza kitu gani? Wewe ukitukana baba yako hapa sasa hivi utakuwa mkali. Akitukanwa shekhe wako wewe utakupigana na watu. Kwa nini tukania wanazuoni wetu? Wanazuoni gani kumshinda Omar? Hivi kuna mwanachuoni hapa Afrika Mashariki amepita mshinda Omar? Hebu niambie, nitajieni mmoja tu. Sasa mbona hatuna ghera na dini yetu? Hatuna ghera na dini yetu. Watu vijitu tu, matsusun, vitu vimepachikwa pachikwa kwenye Uislamu vinakuja kutuharibia dini yetu. Hili jambo halikubaliki.
Kama wewe utakubali, mimi sikubali. Siwezi kukubali. Nitakufa katika jambo hili, katika kutetea irdhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siwezi kukubali. Hata kama roho yangu itatoka. Nini roho yangu? Watu washatoa roho zao kuupigania Uislamu. Ni lazima tuutetee Uislamu na tuwatetee wenye kuupigania Uislamu. Nikafe wapi sasa? Kwenye mziki? Kwenye nini? Kwenye siasa? Tutakufa kwenye haya. Nasalullah athabat. Allah tupe thabati mpaka tukutane na yeye, lakini tuipiganie hii dini. Hawa watu ni watu wametanguliza khair katika Uislamu. Tusikubali hata siku moja. Ukisikia mtu wako jamaa yako amekuwa Shia, huyo ni adui, muelimishe. Maana uadui wake ni mkubwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua mimi naishi naye kwa uzuri, tunakwenda vizuri tu mambo yetu. La, maadamu kwao kuna agenda ya siri ya kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaidhihirisha dhahiri shahid nyuma ya pazia la Ahlul Bait, hakuna urafiki baina yetu na wao. Sasa swali lingine la msingi, je, masahaba ni waadilifu? Masahaba ni waadilifu au si waadilifu? Kikwetu sisi tunasema masahaba ni waadilifu. Kwani uadilifu ni nini? Al-Imam As-San'ani katika kitabu chake Subulus Salam sharh ya Bulughul Marami, yeye ameeleza wazi, kitabu watu wengi uko nacho. Al-adlu huwa man ghalaba khayruhu sharrahu wa lam yujarrab alayhi i'timadu kadhib. Uadilifu, mtu muadilifu mpaka ambaye huyu hadha rajulun adl, kwa maana ya adil, huyu ni mtu muadilifu, ni yule ambaye ile khairi yake imeishinda shari yake, yani mambo yake mazuri ni mengi zaidi kuliko mabaya, na haijajaribiwa kwake yeye kusema uongo kwa makusudi. Huyo ndio mtu mwadilifu. Kwetu sisi tukisema mwadilifu si yule ambaye hakosei, kama anavyosema anavyodanganya Abdullah Nasir kwenye kitabu chake Shia na Sahaba, tumekuja nacho pia hapa kwamba kusema Sunni wao waona kwamba maswahaba hakosei, sahaba hakosei. Kadhib. Ahli sunna wasemi namna hiyo. Na ukitaka kujua kwamba ahli sunna wasemi hivyo, soma aya katika suratu Ala Imran 133 kuanzia 133 mpaka aya 136. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni haraka kwenye msamaha utokao kwa Mola wenu na pepo ambazo mapana yake tu ni mfano kama vile mbingu na ardhi. Pepo hizi zimeandaliwa muttaqin, wenye kumcha Allah, wacha Mungu. Wacha Mungu, Allah anataja sifa zao sasa hapa. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, wale ambao hutoa wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa na dhiki. Walkadhimina alghaidha, na wenye kuzuia ghadhab. Walafina 'anil nas, na wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wafanya wema. Sifa za nani? Almuttaqin. Walladhina, na wale ambao idha fa'alu fahishatan, wanapofanya fahisha. Fahisha ni fahisha, katika moja ya maana zake ndani ya Qur'ani, fahisha ni zina. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Fahisha ni mtu kuoa ndoa za jahiliya, shighar, mut'a, au mtu kumwoa mke aliolewa na baba yake. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Fahisha ni liwaq. Soma sura mbalimbali za qaumu Lut, fahisha. Sasa walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao wanapotenda fahisha, uchafu, au dhalamu anfusahum, au wanapozidhulumu nafsi zao kwa kabairu dhunubi au saghairu dhunubi, dhakaru Allah, wanamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba msamaha kwa sababu ya dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe dhambi illa Allah. Walam yusirru, hapo ndio mahali shahid, hakuna israr. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, Na hawakuendelea kwa yale walioyafanya na hali ya kuwa wao wanajua. Ulaika, sasa watu hao ambao wamefanya fahisha, wamedhulumu nafsi zao, lakini wakamtaka msamaha Allah na wakawa hawakuendelea katika hayo madhambi, hao jazaohum maghfiratun min rabbihim, malipo yao jazaa yao ni msamaha utokao kwa Mola wao, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na pepo ambazo zitapita chini yake mito, zinapita chini yake mito, khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Bora ya malipo yenye kutenda ni hayo. Hayo ndio bora ya malipo hayo. Unataka malipo gani tena? Kwa hiyo huo ndio uadilifu. Ni yule ambaye man ghalaba al-adlu huwa man ghalaba khairuhu sharrahu wa lam yujarrab alayhi i'timadu al-kadhib. Wa illa salimika yote, hakuna yote muadilifu hapa. Kwa sababu amefanya madhambi. Omari kafanya hivi, Omari kafanya vile, Abubakari kafanya hivi. Ehe, sawa. Lakini katika makosa ambayo yapo kwa maswahaba yako aina tano. Mimi nimeagawa hapa katika ukurasa wa 48, kuna makosa aina tano. Twende haraka haraka kidogo. Hawa mashia wanapouvunja uadilifu wa maswahaba, kuna makosa ya aina tano ambayo tunaweza kuyataja yako kwao au wanaegemeza kwa masahaba. Kwanza, kuna makosa yamethibiti kuwa masahaba waliyefanya, lakini Allah tabarak wa taala akawa tayari amewasamehe na akatangaza msamaha wake katika Qur'an. Tutataja ushahidi na tulishautaja kabla ya hapo. Aina ya pili, kuna makosa yamethibiti kwamba maswahaba wameyafanya, lakini kutokana na wingi wa matendo yao yale makosa yakamezwa na bahari ya mema yao, kama kisa cha Hatib ibn Abi Balta'a, kiko wazi, si ndio hivyo? Kadhalika aina ya tatu ni makosa yaliyothibiti kuwa wameyafanya maswahaba, lakini maswahaba walitubu juu ya makosa hayo, kama matukio baadhi yao kuzini, mraatun ghamidiyya, kisa cha Ma'iz bin Malik, iko wazi habari zao. Aina ya nne ni makosa yamethibiti kwamba yamefanywa, lakini kutokana na jitihadi zao, jitihada wakafanya jitihadi katika makosa hayo na hawakujua kama ni makosa, kama tukio la Usama ibn Zaid alipomuua yule mtu baada ya kutamka shahada. Mtume swalla salam alimlaumu, ni kosa lile alifanya, lakini katika jitihadi yake ona huyu atamka hivi kwa sababu aogopa upanga, waona afa sasa, acha nimchinje, akamchinja. Na kuna makosa ya kusingiziwa ambayo chanzo chake ni habari za uongo zilizotungwa na watu wenye chuki dhidi ya masahaba. Mfano wa habari hizi mashia wanazieneza sana na kuzitaja katika vitabu vyao kwa lengo la kuwaporomosha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baadhi ya masahaba, kwa sababu aina ya kwanza kwamba baadhi ya masahaba walikimbia vitani. Na unasema kwamba baadhi ya masahaba walikimbia vitani. Mayunga katika tafsiri yake na katika kitabu chake Zao la Saqifa, nimekuja nacho, nimekumbuka nimekuja nacho. Nataka niwasomee maneno hapa kidogo. Hapa sina subra. Inabidi niwasomee tu. Hebu nitafutie kitabu Zao la Saqifa. Kipo. Ni kitabu kidogo cha Kishia, cha Kiswahili. Mshia Mtanzania, mzawa Tanzania. Hiki hapa. Hiki kitabu cha Zao la Saqifa. So unaona huku tulionyesha ilikuwa ni Omari Jumaa Mayunga, sio? Hiki hapa. Lakini baada ya kujua ushia vizuri akabadili jina aita Ali Juma Mayunga, kama alivyoeleza kwenye tafsiri yake Tafsirul Mubin, tafsiri yenye kubainisha. Anasema hivi, nimenukuu maneno yake kwenye ukurasa wa 49, nimeweka ndani ya box hapo. Asema, kumbuka katika madhambi makubwa ni mtu kukimbia vitani. Abu Bakari ni miongoni mwa hao walimkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba kuwa ingawa alimkimbia Mtume, lakini yeye alikuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Abu Bakari anasema kweli mimi nilikimbia, lakini ndio wa kwanza kurudi. Umenifahamu?
Lakini kukimbia ni dhambi kubwa. Alikimbia alafu ndio akawa kwanza kurudi. Sasa anasema hivi, si haba, maneno yapo kwenye si haba, mawahabi angalau watampongeza swahaba Abu Bakari kwa ujasiri wake alioonyesha wazi wazi wa kukimbia, kumkimbia Mtume, akamwacha na akafanya bidii ya kuwa kwanza kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukurasa wa 74 wa kitabu zao la Saqifa. Mshia mzawa wa Kitanzania, mwenye asili ya Kitanzania, mtu wa Tabora Mnyamwezi. Sizungumzii kwamba mshia Muhindi, mshia Muirani, au mashia wa Marekani, wako Tanzania na wengine wako hapa Kenya. Maswahaba Abu Bakari alikimbia vitani. Kisha sema kumbuka, hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao baadhi ya Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu, ni safi. Qur'ani tukufu inasema kinyume na itikadi hiyo. Mawahabi na vibaraka wao walijue hili. Mpo. Sasa Shia akija kama hapa atawaangalia nyinyi mkoje. Nyinyi ni mawahabi, nyinyi mkubali. Atapiga vita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka kujenga urafiki na nyinyi kwa jina la mawahabi. Sio, lakini hao wanaosema mawahabi, ataandika kitabu atakashifu sahaba, sahaba wa Wahabi. Hivi kuna sahaba wa Wahabi? Kuna Abu Bakari, huyo ndio wa mawahabi yupo. Sasa ana maana gani kusema si haba mawahabi angalau watampongeza sahaba Abu Bakari? Ana maana gani? Anakusudia nini? Sasa kwanza hapa katika majibu yetu kuna nukta tatu. Imethibiti kwa habari ya yakini kuwa baadhi ya masahaba walikimbia vitani katika vita vya Uhud. Lakini pia ifahamike kwamba huyo Allah aliyekosewa katika hivyo, hao waliokimbia katika vita vya Uhud, Allah si ndiye alikosewa? Allah alitangaza msamaha wake. Hii ni nukta ya kwanza aliposema innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'd ma kasabu wa laqad 'afa Allahu 'anhum inna Allaha ghafurun halim. Aya 155 ya sura Al Imran. Hakika wale waliokimbia miongoni mwenu siku yalipokutana makundi mawili, Waislamu na makafiri, shetani ndiye aliyewatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa waliyofanya, na Allah amekwisha wasamehe. Sasa ikiwa Allah ndiye aliyekosewa na ndiye yeye kasamehe, wewe kuhusu nini? Mara nyingi nikizungumza kwenye nukta hii nausema hivi, kwani watu wapigana kwa ajili ya babako? Ingekuwa mpigania babako hapo kweli, lakini watu wampigania Allah subhanahu wa ta'ala, wataka ajiri kwake. Ubinadamu uliwaingia wakapatwa na hofu wakakimbia, kwa sababu wao si maasumun. Lakini walaqad afa Allahu anhum. Hivi kuna maneno mengine zaidi ya haya? Kuna maneno ya kufuta haya? Mpaka leo apatikane mtu kama huyu aandike swahaba alikimbia, mawahabi walijua hilo. Walijua ile vipi? Mimi sielewi hapa. Hii aya hajaiona huyu. Lakini ndio yale makosa ambayo masahaba waliyofanya wakasamehewa, bado wao wanayatangaza tu, wanayatangaza tu. Lengo lao ni nini? Nukta ya pili ni kuhusu nukuu aliyonukuu mzee Mayunga hapa kwamba Abubakar amekimbia vitani, kisha akasema kuwa yeye ni wa kwanza kurudi kwa Mtume, kisha akasema tazama Zadul Maadi ukurasa wa 204. Katika nukta hii ya pili majibu yetu yatakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, huyu mzee amekiuka utaratibu na nidhamu ya kunukuu riwaya iliyowekwa na wanawazuoni. Tatizo hili limewakumba mashia wengi, watu wengi wakiwemo mashia wameshindwa kujua wapi riwaya zinanukuliwa. Kutojua hilo limewapelekea kunukuu riwaya katika kile kitabu wanachokiona cha Ahlus Sunna bila kujua je, ni kitabu hicho ni kitabu cha masadir, yani masadir, yani vitabu vya asli za riwaya au la. Zadul Maadi si masdar miongoni mwa masadiri zinazotegemewa mbele ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni kitabu kinachoeleza mwenendo wa Mtume swalla sallam katika mambo mengi. Hivyo mtunzi wa kitabu hicho Ananukuu riwaya kutoka katika vitabu tofauti tofauti vya riwaya kwa ajili ya kukamilisha maudhui ya kitabu chake. Sasa ni kosa kunukuu riwaya aliyotaja mtunzi katika kitabu chake bila ya kurudi aliponukuu kule kwenye asli. Kuna sababu zimepelekea katika hilo, nimezitaja hapo. Kosa la pili ni usahihi wa kisa hiki na riwaya hii ya kwamba Abubakar alikimbia. Riwaya hii iliyotajwa katika Zadul Maad imepokelewa na wanawachuoni 9 katika vitabu vyao. Ibn Sa'd katika Tabaqat, Abu Daud at-Tayalisi katika Musnad yake ametaja, Ibn al-Bazzar katika Musnad, At-Tabarani katika Al-Awail, na Al-Hakim katika Al-Mustadrak, Abu Nuaim katika vitabu vyake viwili Hilyatul Awliya na Maarifatu Sahaba vile vile, na Al-Imam Al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwa, na Ibn Asakir katika Tarikhi ya Dimashq. Wametaja riwaya hizi. Wanawachuoni wote hao wameipokea riwaya hii katika vitabu vyao kwa sanadi zao, lakini kibaya ni kwamba sanadi zao zote zinarudi kupitia kwa Ishaq bin Yahya bin Talha ibn Ubaidillah At-Taimi. Bwana huyu wameafikiana wanawachuoni wote wa hadithi juu ya udhaifu wake. Imamu al-Hakim alipojaribu kuisahihisha riwaya hii, Imamu al-Dhahabi anamkosoa na kumwambia Ishaq ni mtu matruk, hadithi zake ni munkar na ni dhaifu mno. Kiufupi, hadithi aliyotaja Mzee Mayunga ni hadithi dhaifu. Nukta ya tatu ni kuhusu kauli ya ushabiki kishabiki iliyotolewa na Mzee Mayunga kwamba sahaba maswahaba mawahabi angalau watampongeza swahaba Abubakari na mfano maneno kama haya, kwa maneno haya mawahabi wajue na vibaraka wao. Haya ni maneno ya kijazba ambayo hayana maana yoyote. Kosa la aina ya pili ambalo nimelitaja katika makosa yaliyojitokeza ni kosa la sahaba Hatib bin Abi Balta'a radhiyallahu anhu. Mnafahamu nyinyi Hatib bin Abi Balta'a, wakati Mtume swalla sallam anazungumzia habari za kuwavamia watu wa Maka, yeye akachukua yale maneno akaandika barua akampa mwanamke kwamba ipeleke Maka wakawape taarifa. Akampa barua ile mwanamke yule, akaikunja akaitia katika nywele zake, akapanda safari yake, mnyama wake kwenda zake. Mtume swalla sallam alimtuma Ali bin Abi Talib na wenzake, mfuateni, kuna dhaina, kuna mwanamke mahali fulani msafiri, ana barua ileteni. Wale wakamfuata, habari zake zinafahamika, wakamkamata yule mwanamke, wakamlazimisha atoe barua, anakwepa kwepa, Ali akatoa maneno makali mpaka akaitoa ile barua, ikaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekaa na masahaba zake, sasa barua yasomwa mbele yake, Hatib yuko hapa. Mtume amuuliza Hatib, kwa nini umefanya maneno haya, umefanya hivi ewe Hatib? Hatib anamwambia Mtume, ya Rasulullah, la ta'jal alayya, inni kuntu imra'an mulsaqan fi Quraish wa lam akun fi min anfusiha وكان من معك من المهاجرين لهم قرابات بمكة يحمون بها أهليهم وأموالهم فأحببت إذ فاتني ذلك من النسب فيهم أن أتخذ عندهم يدا يحمون بها قرابتي وما فعلت كفرا ولا ارتدادا ولا رضا بالكفر بعد الإسلام. Akajitetea pale Hatib ibn Abi Balta'a. Ibn Abi Balta'a alipomaliza maneno yake Mtume صلى الله عليه وسلم asema, amma innahu qad sadaq fala taqulu lahu illa khaira, hakika yeye amesema kweli, msimseme lolote isipokuwa khairi, kwa sababu watu walishaanza nafiki tumuue huyu, kwa nini anasema maneno haya? Mtume swalla salam akawa anamtetea anasema, innahu qad shahida badra, hakika yeye amehudhuria vita vya Badri. Wama yudrik, jambo gani limekufahamisha wewe? La'alla Allah tala ala man shahida badra, huenda hakika Allah amewatokezea wale walioshuhudia Badri. Faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakavyo, nimeshawasamehe mimi. Hatib bin Abi Balta'a apona pale, kwa sababu watu walikuwa tayari wataka kumwinda muue. Leo wewe uchukue habari, tumekaa tu vikao vyetu sisi si makafiri, na upande mwingine labda madrasa hii na madrasa hii kuna kupishana kidogo, tukakaa tuzungumza hapa, atoka mmoja wetu enda kueleza, unajua bwana kule kutoka madrasa ile watu wamekaa wasema hivi hivi, akija tumwambia wewe mnafiki, mnafiki, mnafiki mkubwa wewe, uchukua habari zako kupeleka kule. Sasa huyu achukua habari za Mtume swalla salam apeleka kwa kina Abu Jahal, na Mtume swalla salam amtetea, na sababu ya kumtetea innahu shahida badra. Kwa hiyo hii dhambi yake hii sayi alifanya hii ni maghmur fi bahr hasanatihi. Huo ndio utaratibu wa ahli sunna wal jamaa wanapotaamali na mambo kama haya. Kosa la aina ya tatu ni kwamba watu walikosea kweli, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe.
Kabi nani Maiz bin Malik alizini, afana Allah wa iyyakum, alipoleta tauba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena tauba yenyewe ni tauba, na alijileta mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akapigwa mawe mpaka akafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laqad taba taubatan law qusimat baina ummatin lawasi'atuhum, ametubu toba ambayo lau ingegawanywa baina ya umma basi ingewaenea wao. Ni hadithun sahihun, wameitaja wanawachuoni wa hadithi. Hadithi sahihi, haina shaka ndani yake. Mtu amefanya zinaa lakini tauba yake aliyotubu. Sasa wewe usema maizi kazini bwana, huna adabu. Huna adabu kabisa. Huyu kashatubu. Kadhalika katika makosa ambayo ni makosa aina ya nne ni jitihada za masahaba, kama alivyofanya Usama. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, ya Usama aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah. Lakini hakuna hata mmoja aliyesema Usama alikufuru na wala si katika, bali wao wanamtukuza Usama ibn Zaid, na sisi pia tunamtukuza Usama ibn Zaid, na kosa hili kalifanya kwa sababu wao si maasumun. Lakini mingine katika makosa aina ya tano ni ukosefu wa adabu kwa maswahaba. Nilisahau kwenye tafsiri ya Al-Mubini ya Mayunga, lakini katika tafsiri yake hebu sikilizeni, nitasoma hapa ukurasa wa 56. Katika tafsiri yake Omar Juma Mayunga ambaye mwenyewe anajiita Ali, tafsiri ya Kiswahili ukurasa wa 220 kwa chapa mpya, anasema wasifu wa Omar. Sije kuona kwamba ni Omar jamaa mmoja tulikuwa hapa Mombasa, ni Umar bin Khattab. Anasema baba yake ni Al-Khattab bin Nufail bin Abd al-Uzza ibn Riyahi ibn Abdullah bin Qurt bin Rizah ibn Adi bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi al-Adawi. Mama yake ni Hantama binti Hashim ibn bin Mughira ibn Abdullah ibn Umar ibn Makhzum. Suhak Mhabeshi alikuwa mtumwa wa Abdul Muttalib akichunga ngamia. Naufal bin Hashim akazini naye, akazaliwa Khattabi baba yake Umar, kwa maana baba yake Umar ni mwana wa zinaa. Umefahamu? Baada ya Khattabi, baadaye Khattabi alipobaleghe akazini na Sahaki tena. Yule yule mtumwa aliyezini na baba yake akazaliwa yeye, naye akazini naye, akazaa mtoto wa kike ambaye kwa aibu akamfunga katika kitambaa akamtupa njiani. Akamtupa njiani. Khattabi alizini na huyo mtu, huyo mtumwa huyo ambaye baba yake mwenyewe alizini naye. Baada ya kuzini naye huyo mtoto akazaliwa wa kike, yule kwa aibu akamtupa. Anaendelea, Hashim bin Mughira akamuokoa na akamlea, akamuita Hantama. Alipobelea Hantama, Khattabi akampenda, akamposa kwa Hashim bin Mughira, akamuoza, akazaliwa Umar bin Khattabi. Kwa hiyo Khattabi akawa baba na babu na mjomba wa Umar, na Hantama akawa mama na dada na shangazi wa Umar. Zingatia sana hili. Sasa haya umetoa wapi wewe Omar Mayunga? Asema tazama Biharul Anwar, yani kitabu cha Kishia, kwamba hayo ukitaka tazama Biharul Anwar juzu ya 31 ukurasa wa 99 mpaka 100, alafu akataja vitabu vingine vya Kishia. Na kweli kwenye Biharul Anwar amemtukana Umar kwa kusema hivyo. Mnanielewa ninachokizungumza? Sasa ni watu wanaunda matusi machafu dhidi ya masahaba, alafu sema hawa mashia bwana, wajua hawana neno, hawana neno, hao ni watu tu. Mayahudi wameogopa Irani, Mayahudi waogopa. Alifanya nini? Siku zote Irani yupo na Myahudi waonea wa Palestina wale pale. Alimpiga lini Mfalistini? Alimpiga lini Myahudi? Maneno tu, choko choko tu, propaganda tu za kipumbavu, kwa sababu umesikia tu kwenye CNN, umesoma, umeona katika Al Jazeera, umeona katika Kanatu Safa, umeona si wapi. Acha ujinga, hawa watu kufar, yasubuna ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bila khajal, faqubhan liman kana muayidan lahum wa nasiran lahum. Lakini sasa ukimtazama Umar, namalizia sasa, na lazimika kumaliza kinguvu nguvu kwa sababu wakati umekwisha. Ukija ukimsoma Ali bin Abi Talib katika Nahjul Balagha anasema hivi, nasoma maneno, laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fama ara ahadan yushbihuhum, fama ara ahadan yushbihuhum minkum Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubra qad batu sujadan wa qiyama yurawihuna baina jibahihim wa khududihim ويقفون على مثل الجمر من ذكر معادهم كأن بين أعينهم ركب المعزى من طول سجودهم إذا ذكر الله هملت أعينهم حتى تبل جيوبهم ومهدوا تبل تبل بل يبل وضم عين معداه، وين متعدي، وضم عين معداه ويندر ذا كسر كما ذا ضم احتملا. Anasema hivi sio mwenye Lamia Ibn Malik, sio kwenye Lamia ya Ibn Malik, wa dhamma aina muaddahu wa yanduru dha kasrin kama lazimu dha dhammin ihtumila. Wa yanduru dha kasrin nadra inakuja hii ni mutaaddi, kwa sababu ingekuwa ni lazim ingekuwa fa'ala, ingekuwa kama shad, kama vile hanna yahinnu, kadha almudha'afu laziman ka hanna tala hanna yahinnu. Kwa balla yabullu hatta tabulla juyubuhum, sawa sawa, so tubala hatta tabulla, sawa sawa, hatta tabulla juyubuhum. Nilikuwa najua kama nimeandika kwa fatha, kumbe sawa hivi, ndio dhamma hii. Haya, maana yake ni nini? Mtasoma huko, sema inarekodiwa sasa hapa, tabi tusome. Hakika nimewaona masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simuoni yeyote kati yenu anayeshabihiana nao. Awaambia wale watu wake, wafuasi wake, kusanya jeshi, asema mimi masahaba wa Muhammad nimewaona, lakini nikitazama hapa simuoni yoyote anayefanana na masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum wa ardahum. Ali bin Abi Talib yasema maneno haya. Wao walikuwa, akaeleza sifa zao, namna walivyokuwa wakiswali, akitajwa Allah macho yao yanabubujikwa na machozi mpaka yanatotesha lisani za kanzu zao. Hizi ndio juyub, kama alivyoambiwa Musa alayhi salam, wadkhil yadaka fi jaybika, ingiza mkono wako katika lisani ya kanzu yako, takhruj bayda. Kwa jaibi ni kwa hiyo, hatta tabulla juyubahum, wanalia mpaka hizi sehemu zinatota. Ndio sifa ya waumini. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa ndivyo walivyo masahaba wa Mtume, na hivi ndivyo alivyowaona Ali bin Abi Talib, sio huyu mshia Mayunga na wenzake. Lakini kuna mambo makubwa zaidi waliyafanya mashia, si kwa masahaba tu, bali kwa maimamu. Mfano daula Safawia ilipofanikiwa, manake asili ya mji wa Irani kutoka juu mpaka chini wote ilikuwa ni mji wa Shafiia, mpaka iliposimama Safavid Empire, walivamia Irani wakaua. Tuliandika haya kwenye kitabu chetu hiki Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Bait, tukataja kuhusiana na dola Safawia na mambo waliyofanya. Lakini walipoingia Baghdadi, walikwenda kwenye kaburi la Abu Hanifa wakalifukua, wakazika mbwa katika kaburi lake. Haya ameyazungumza mwenye Al-Anwar an-Nu'maniya katika saini kwamba ni kweli Shah Abbas As-Safawi alifanya hivyo, wenyewe wanamuita the Great. Wakati huo daula Uthmania aliyekuwa mtawala wakati ule ni Salimu al-Awwal, kisha mtoto wake Suleiman Khan ibn Salim al-Awwal. Ilibidi aitishe bunge la Istanbul na maulama na makadhi na majemedari wa kivita, wakakusanyika wakapeleka jeshi Iraq kwa ajili ya kupambana na Safavid Empire. Wakati huo Venetia ilikuwa imezingirwa, wataka kuikomboa, ilibidi waache. Jihadi ikaathirika Ulaya, Safawia wakaanza kuleta matatizo huko. Kuna mmoja alikuwa anawachuoni anasema, Mfaransa mmoja anasema, lau kama sio Safawia, dola ya Kishia Safawia, basi ingekuwa sisi Ufaransa, Uingereza na wapi tunaisoma Qur'ani kama wanavyoisoma wa Algeria. Lakini jamaa wametuokoa sana. Wakati sisi dola Ottoman Empire yapambana na wale mushrikun al-kuffar, wakaja huku Safawia, Mashia Ithna Asharia, na wanawachuoni wao ndio hawa kina Muhammad Baqir al-Majlisi, kina Ni'matullah al-Jazairi, kina Al-Faydh al-Kashani mwenye tafsiri Safi na wengineo. Na wao wakishirikiana watawala wao wakawa wanawaua ahlu sunna katika miji ya Baghdadi, Huko Mashhadi, huko Ahwazi, wapi wapi, ndani ya Irani na nje ya Irani. Ilibidi kule watu wasimamishe, warudi wapambane na hao. Lakini asili Irani haikuwa ya Mashia. Sasa ni watu ambao la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Jamani, maneno ni mengi sana, lakini sasa wakati hakuna. Mimi nataka niishie hapa, lakini najua kwamba wakati hakuna, na najua mna maswali mengi sana, lakini mimi namtanguliza yule ambaye ni Shia atangulie, aulize. Je, haya niliyosema ni ya kweli au uongo? Kama yupo fursa apewe. Mimi niko wazi, mafutuh, hakuna kubanabana kwamba ili usiulize, ili usitoe katika mada tu. Haya niliyosema haya yote ni ya kweli. Kwanza, hatua ya pili hasa kwa mashia wapewe nafasi kama wapo na wengineo. Wallahu ta'ala a'lam.